Tumeshafanya uchambuzi wa swali letu. So sasa tutabidi tuanze kutembea na line by line to make sure kwamba tunamaliza nini hili. Sasa ukiangalia arrangement ya hili swali, hizi kuanzia kwenye namba 1 mpaka namba 7 hazijawa arrange, haziko, yani haziko arranged in a sequential order ya kumaanisha kwamba zinafuata mlolongo wa program unavyofanya kazi, haziko kwa muundo huo. Ila sasa kama utataka, kama unadhani unaweza ukazimark kwa wewe tu kwa kuangalia ni sawa, lakini kama pia utahitaji kuzialign, kuziarrange itakuwa ni vizuri zaidi. Ila sasa nadhani nitakuwa na zi highlight tu kwa rangi kama hii tushaifanya, tutakuwa tunatoka. Kwa issue ya kwanza kabisa, ukiona sema swali alisema initially, kuna ile sehemu alitoa initially akasema tumwambie kwanza user what the program is doing, how the program behaves, lakini pia tukumbuke alituambia pia tumuunganishie kwamba ajue kwamba hii program itakuwa na hizi conditional for program termination. Kwa issue ya kwanza kabisa sasa tunaenda kwenye coding. Issue ya kwanza kabisa, where am I code? Issue ya kwanza kabisa tunakuja sasa kwenye coding. Kwa wale mnatumia VS Code, you have to make sure kwamba file lako lina kama whatever the name utakuwa umeipa, hakikisha linaishia .cpp kwa maana ya C++. That's it. Then tunaanza sasa, tunaanza moja kwa moja. Naomba mniambie ndio nijue kama tuko pamoja. Tunaanza kwenye
Tuko pamoja.
Ndio, ndio, ndio.
sawa. Haya. Sasa tunaanza sasa huku. Utaratibu wetu wa kukodi nadhani unajulikana. Sidhani kama nahitaji kuelezea sana. Mwenye mic azime, mwenyewe aliyowasha azime.
Tupo pamoja.
Okay, asante. Zima mic pia. Okay, sasa tunaanza kuandika kodi yetu. Hapo tunaanza kuandika. Kwa kama una kompyuta na okay, kama una kompyuta au wale mnaofanya kwa simu, naomba muandike kabisa hapo hapo tunaanza. Ili ukifeli utashare screen yako ili tuweze kudebug hizo error unazozipata. Nitakachokifanya naomba na kila mtu naye awe anakifanya. Ambapo utaona hujaelewa utaniuliza kwa nini tumefanya hivyo. Kwa hiyo sasa, ila kikubwa zingatia sana kunisikiliza kabla ya hujaandika. Nisikilize unielewe alafu ndo uandike. So kitu cha kwanza kwenye C++, as usual, we always start with your include at iostream. Then tunakuja tuna using namespace. Then as usual tunakuja kwenye int. Naamini kila mtu anaelewa ni hizi zote zina maana gani. Kama mtu haelewi, it's better uniulize hii kitu ina maana gani. Nitajitahidi kuongeza kwa kuelekeza vitu vingine ambavyo nahisi mtahitaji kuvielewa. Okay. Sasa hii hapa ndo structure ya C++ programming ambayo kila program ambayo utaandika ni lazima hichi kitu utakiandika kama kilivyo. Hii yani ndio skeleton yake. Sasa zile nyama wewe ndo unaenda kuziweka. Sasa zile mbwembwe na nini na nini wewe ndo unaenda kuziweka. Sijui ku cout, ku cin, ku create variable, kufanya sijui ma if statement, sijui nini, ma for loop, while, wote whatever utaandika. Hizo ni nyama unaweza kuziweka wewe, lakini hii ni skeleton ambayo kwenye kichwa chako hata ukiamshwa asubuhi unatakiwa uwe tayari unafahamu kwamba hichi lazima nikiandike kama kilivyo. So tunaenda straight sasa kwenye swali linavyosema. Okay, sasa kwenye swali hapa, okay, tukisema tuchukue hii ya kwanza C++ programming that read positive integer and by an interactive user, hii haitaki. Okay, tulichambua kwanza ile swali. Sasa ili tuweze kufanikisha hii namba moja kwamba C program that reads a positive integer entered by an interactive user, kwamba hapa tutahitaji nini? Tutahitaji kutumia input ya functionality au feature ambayo as usual ni nini? Ambayo ni cin. Tutatumia cin for C++. Umeona? Then hii ya pili inasema kwamba print out all positive divisors of that integer in a column and note and in decreasing order. So manake hapa kuziprint hizo out zote tutahitaji kutumia output, ambayo output functionality yake ni nini? Functionality yake ni cout. Kama nikikosea mtanirahisisha, mimi ni kama nyinyi tu, mimi sio mtu wa kipekee sana kiasi hicho. Kwa nikikosea mtaniambia hapo. Then unataka tu kuidentify kama unakumbuka zile syntax za C++. Then anasema hii ya tatu, the program should allow the user to repeat this process as many times as the user likes. Anamaanisha nini kwamba the many times as the user likes, kwamba to repeat the process, kwamba program inabidi iwe inajirudia, yani kwamba iwe inamwalau user kujirudia kuendelea kuitumia mpaka yeye atakaposema kwamba no, sitaki kuendelea kuitumia. And the only way ya kufanya hivyo ni kutumia while loop. Among the loops kuna ma for loop, kuna while loop. Sasa hapa tunayotumia hapa tutatumia while loop, ambayo ndio hii by default yenyewe is possible ku make hiyo process repetitively non-stop. So hapa tutatumia loop, tutailoop program yetu ili iweze kujirudia, lakini hiyo loop itakuwa ni while loop. Tutakayotumia hapa itakuwa ni while loop. While loop. Then hii ya nne anatuambiaje? The program should inform the user about how the program will behave. Sasa anataka hapa tumwambie mtumiaji atakaye anatumia hiyo program kwamba hii program yetu itakuwa na behave how. Manake hapa tunadili na output ili hii aweze kujua nini kinaendelea kwenye hii program, ambao as usual tutatumia cout. Tutatumia cout kumpa hizo detail. Then number 5, the program should prompt the user for each integer that the user wishes to enter. Then hapa
Francis.
naam.
We Francis, hatuoni hiyo, hatuoni unapofanya code, tunaona tu nani hii hapa kwenye document ya kwenye group.
Naam. Ndo nipo kwenye document hapa naandika pembeni. Yaani unaponiona hapo ndo nilipo.
Ah, poa.
Ehe, namalizia tu hapa. Then hii namba sita anasema the program may be terminated in any two of these ways. Is hii ametupa tu condition kwamba the way itavyokuwa hivyo. Then hii ya saba ametuambia when the user accidentally enters a zero or negative integer to have its divisors calculated, the program should inform. Kwa user tena hii hapa ni bado tutatumia ile output ambao ni cout, output cout. Sasa hapa ni rahisi, hata tukienda kusema kwenye code itakuwa ni rahisi zaidi. So tukikumbuka kwenye swali letu alituambia, kuna sema alituambia initial, kwa maana hiki ndo key point ya key starting point hapa hivi, kwamba hii key starting point, the program should inform the user how the program behaves. Sasa tuanze kumwambia user how the program behaves. Tunaenda sasa kwenye nini? Kwenye uandishi wa kodi. Sasa tutakuja hapa tutasema cout kumwambia user kwamba how the program behaves. Mimi ninachofikiria kwenye akili yangu nimkaribishe mtumiaji kwenye hii program. So nitamwambia welcome to the Divisor Finder program. Kwa nitamwandikia welcome to the Divisor Finder program. Welcome to the Divisor Finder program. Alafu nita break line kwamba the following sentence should follow the other line hicho. Lakini hapa sasa nimemkaribisha tu kwenye program yangu, sijamwambia how this program behaves. So naendelea ku create information, then nitamwambia this program will find all and display all positive divisor of that number. So nitamwambia sasa lengo la hii program ni nini? Nitamwambia sasa this program will find all the divisor and display all positive divisor of a positive integer. All the divisor and display and display all the positive divisor, all the positive divisor of a positive integer you will enter. Naamini mpaka hapo tuko sawa wote, sijamwacha mtu.
Ndiyo.
Samahani hapo Francis, kuna neno hapo umeskip. Kuna neno umeskip hapo.
Okay, this program will allow all the this program will find all the divisor and display all the positive divisor of a positive integer you will enter. Nadhani ni hapo bro, au kuna sehemu nyingine?
Ndio hapo hapo ulisahau hiyo find.
Ah, okay, asante. Hiyo inaniambia tuko pamoja. Haya, then hapo ni sentensi ya kwanza tu nimemwambia welcome to the divisor finder program. Sentensi hiyo maanake bado sijamwambia how the program behaves. Kwa sentensi ya pili nikamwambia this program will find all the divisor and display all the positive divisor of a positive integer you will enter. Hiyo tayari nimeshamdadavulia how the program exactly works, lakini sijamaliza. The other thing ambayo nitamwambia you can enter as many integers as you like. At the program ambayo tayari ishanielezea kule kwamba the program imesema kwamba naweza nika user aruhusiwe kuingiza namba as much as anataka yeye. So nitamwambia program yetu inamruhusu, okay, nitamwambia you can enter as many integers as you like. So you can enter as many integers as you like. Hiyo, then nitakumbuka kuweka end of line hiyo hiyo.